Wana muda kweli wa kutosha kusafisha kile ambacho wamekifanya?
Na nafasi wanayo ya
Na kocha ambaye ametajwa Patrick Mabedi.
huyo naye alikuwepo kwenye ule msafara waliofunga kule.
Hutaki kumtoa.
Baadaye nitasema kitu.
Anahusika.
Asa kwa msaidizi alikuwepo Roman.
Baadaye maliza kwanza, afu baadaye nitasema kitu.
Sasa Roman ndo kila kitu.
Baadaye nitasema kitu. Hebu tuzungumza.
Mimi naona nafasi ya Yanga ku rectify makosa waliyofanya Malawi bado nafasi wanayo. Mimi naamini Young Africans hata siku ile wangekuwa wako bora kule Malawi wangeweza kupata matokeo mazuri, lakini performance ya timu haikuwa nzuri at all. Sio mwalimu tu, hata wachezaji hawakuperform. Mimi naamini kwenye hichi kipindi ambacho Young Africans wamebakiwa nacho cha wiki moja baada ya mechi kinawatosha kabisa kwenda kubadilisha kila kitu. Mimi naamini hata viongozi wa Yanga kweli kwa rahisi kukubali mashabiki kuingia bure, kwa sababu wameona kama wamewadhulumu mashabiki haki yao ya msingi. Mashabiki baada ya mkutano wa mwaka wa Yanga na wanachama, matarajio ya mashabiki waliopewa yalikuwa ni makubwa, na maana yake kama timu iko kwenye safari ya kutengeneza historia, maana yake lazima mwa include mashabiki wawe sehemu hiyo. Na mimi naamini mashabiki kuingia bure, inawezekana wakaingia mashabiki wengi sana kwenye hiyo mechi kuliko hata wangelipia viingilio. Mashabiki wa Yanga tunawajua. Kwa hivyo mimi naamini kwenye ile mechi Yanga wanapocheza dhidi ya Silver Strikers hapa Dar es Salaam, mashabiki wana nafasi yao kwenye kuyabadilisha yale ambayo wachezaji hawakuyafanya kwa usahihi kule Malawi. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa Yanga na wachezaji wa wale Silver Strikers, mimi bado naamini Yanga wana timu nzuri kuliko wale Silver Strikers, isipokuwa matokeo makosa. Timu yoyote inaweza kufanya makosa, hata timu bora huwa inatokea kwenye mechi wanakosea, isipokuwa kwenye hii mechi ambayo Yanga anaenda kucheza na Silver Strikers, approach yao ya mechi najua itakuwa iko tofauti, lakini mimi nataka kuzungumza na mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji wenyewe wa Yanga wana nafasi kubwa kwenye kuamua hiyo mechi, na ndio maana mashabiki wameingizwa bure kwa makusudi kwenda kuwatengeneza wachezaji wahisi wana wajibu mkubwa wa kuwatumikia mashabiki wao kwa kuwapa furaha itakayotokana na ushindi watakaopata ili kuelekea hatua ya makundi.